Mwanzo umeme kidogo ulitukorofisha, kwa hiyo tumechelewa kuanza shughuli, lakini kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hatuoni hasara kuzidisha muda. Kuna kombe la dunia, watu wanakesha mpaka saa 8 usiku, 9 usiku, kwa sababu Marekani na sisi jiografia yetu ni tofauti, masaa tunatofautiana. Seuze kukesha kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba kunyamaza kidogo watoto. Binti, utaki nikutaje jina basi. Binti uliweka kikao chako hapo. Hakuna kikao ndani ya kikao. Ndio yale shehe alisema nidhamu, tuwe na nidhamu. Kuna baadhi ya vyuo, mojawapo chuo changu, ile barua mwaliko hatukuielewa vizuri. Kumbe zile taarifa za mwaliko ilikuwa ima unatakiwa uje na chuo chako, kwa maana utapiga au waje mashehe tu. Mimi sikuelewa, na kama vyuo viwili vitatu pia havikuelewa. Wamekuja pamoja na madrasa, na mimi pia nimekuja pamoja na madrasa. Nikajaribu kubembeleza MC ni mwanangu, kaniambia baba, utanisamehe kwa kweli, ratiba ndio ilivyopangwa. Vyuo vilivyopangwa mwaka huu idadi yake ni hii. Kwa hiyo kama kuna wenzangu kama mimi nao wamekuja na madrasa hawakupata fursa ya kupiga, basi shamani ndio tunasema hizo katika nidhamu ya nini ya shughuli, kwamba ukiletewa barua ielewe vizuri imeandikwaje. Mmoja wapo mimi sikuielewa, ila tu wametuhakikishia kwamba hatukupiga tu matwari na kuimba kasida, kula tutakula. Hilo tukasema.